Neno tunatoa kwa Romans chapter 16 mstari wa 17 mpaka wa 20. 16, Romans 16 mstari wa 17 mpaka wa 20, na nitasoma. Ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao. Kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe. Na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu. Maana utii wenu umewafikilia watu wote. Basi nafurahi kwa ajili yenu. Lakini nataka nyinyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Haleluya.
Amen.
Hilo ndio neno ambao Bwana ameweza kunipatia kwa ajili yako na kwa ajili yangu siku ya leo. Na tumesikia maandiko inaanza na kusema, ndugu zangu na wazii, waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe. Na kwa maneno ya laini na ya kujipendekeza waindangana mioyo ya watu wanyofu. Haleluya. Maandiko inatuonyesha kwamba kuhusu watu ambao wanakataa kutumikia mapenzi ya Mungu na kufuata mafunzo ambao Bwana ameweza kutufunza, wakaweza kukubali kutumikia nia zao na kutumikia mapenzi yao. Haleluya.
Amen.
Na kuweza kutumikia matumbo yao wenyewe. Haleluya. Hivyo tunaona na neno la Bwana kuweza kutumikia mambo ambao ni ya kuweza kufaidi tumbo zetu peke yake. Haleluya. Hivyo ndio maandiko inajaribu kutufunza. Na kwa hivyo maandiko imetuambia kuna watu hata wakisikia mafundisho ambao ni ya kuweza kuwajenga, wakisikia mafundisho ambao ni ya kuelekeza kuweza kutii neno la Bwana na kuweza kutii mapenzi ya Roho Mtakatifu, maandiko inatuambia watu hawa wanakataa mafundisho hayo ni kwa sababu wanataka kuweza kutumikia matumbo yao wenyewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hivi neno la Mungu linatuonyesha namna gani? Wakati tunaambia mtu achana na wizi, haleluya, huyu mtu wakati anaangalia hayo mafunzo anakataa kuyafuata, ni kwa sababu anaona wakati ataimba ataweza kuridhisha tumbo lake mwenyewe. Haleluya. Mambo kama hayo ndiyo mambo tunazungumziwa mahali pale. Eti kuna wakati watu wanakataa mafundisho ambayo ni ya kuweza kuwajenga na ni ya kuweza kumtumikia Bwana wetu Yesu Kristo, ili waweze kufuata mafundisho ambayo yataweza kuridhisha matumbo yao wenyewe. Haleluya. Heri tukajiepushe, wapendwa watu wa Mungu, na mambo ambayo ni ya kutufaidi, ambao hayana faida katika mapenzi ya kumpendeza Bwana. Haleluya. Ni kwa sababu wakati unatenda mambo ya wizi, hata kama inapendeza wewe mwenyewe, hata kama itafanya uweze ukashibisha tumbo lako, maandiko inasema kwamba haitaweza kufanya uweze kumshinda shetani. Haleluya. Ni kwa sababu maandiko imetuambia namna gani? Eti wakati tutafuata mafundisho yenye uzima, wakati tutakubali kutii mapenzi ya Bwana, maandiko ikatuambia kwamba eti naye Mungu wetu ataweza kumseta shetani chini ya nyayo zetu upesi. Haleluya. Hivi mara mingi unaweza kuwa unaambia Bwana Mungu, nataka unipiganie kwa jambo hili. Bwana, nataka unitetee kwa mambo haya na yale. Lakini wakati Mungu wetu anakuangalia, anakosa nafasi ya kuweza kuseta shetani chini ya nyayo zako. Ni kwa sababu yale mambo unayafuata, unafuata ya kuweza kukuridhisha mwenyewe. Haleluya. Hivi wapendwa watu wa Mungu, mambo yale ambayo tunaona yanatushinda nguvu, Mara mingi kupitia kwa hilo neno, maandiko inatuambia kwamba sisi ndio tunakataza Bwana kuweza kutushindania. Haleluya! Ni kwa sababu maandiko imetuambia, haleluya, eti tuweze kufuata mambo mema na tuweze kukataa mambo yale mabaya.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Eti na wakati tutafanya hivyo, tutaweza kufanya Mungu aweze kuseta adui yetu chini ya nyayo zetu. Haleluya!
Amen.
Hivi mpendwa mtu wa Mungu, ni mara mingi Bwana ameshindwa kutushindania, ni kwa sababu yale mambo tunafuata yale mambo yanakaa yako na faida kwetu, mambo ambayo ni ya kushibisha tumbo zetu ni yale mambo ambayo yanakaa yana faida kwetu. Haleluya! Kuna watu siku ya leo wanafanya mambo ya wizi ili waweze kushibisha tumbo zao. Kuna watu ambao siku ya leo wanafanya mambo ya usherati ili waweze kushibisha tumbo zao. Haleluya! Kuna watu siku ya leo wanafanya biashara hata za uuzaji wa pombe ili wakaweze kushibisha tumbo zao. Kuna watu ambao siku ya leo wanafanya biashara ya kuuza hata bangi ili wakaweze kushibisha tumbo zao. Haleluya! Unakuta yale ni mambo hayapendezi Bwana, lakini kwa sababu mtu anajitafutia mwenyewe, unakuta anayatenda ili akaweze kufaida faida yake mwenyewe. Haleluya! Hivi maandiko inatuambia namna gani? Eti ni kama tutapenda kumpendeza Mungu, ni tukubali tuende hasara kwa mambo ya kutufurahisha wenyewe. Haleluya, haleluya. Kuna watu siku ya leo, isipokuwa ni vile wanataka kuishi vizuri, wangeweza kuachana na mambo ya usherati, lakini huyo mtu anaangalia leo, anaona akiacha usherati, labda anakaa nyumba ya ndabu, ama anakaa nyumba ambayo ni self contained. Haleluya! Hivi wakati anaangalia, akiambiwa awache usherati, anaona ni kushuka, atashuka cheo. Haleluya! Nataka nikwambie namna gani, heri ushuke hiyo cheo na uweze kumpendeza Bwana. Haleluya! Ni kwa sababu maandiko inasema namna gani? Eti wakati utakaa na hiyo cheo, adui atakuwa anakukalia. Haleluya! Ni kwa sababu tumeambiwa namna gani? Eti hata kama kuna kitu kitafanya tuweze kuweka adui chini ya nyayo zetu, ni wakati tutakataa mambo ambayo yanakaa yanatupendeza, mambo ambayo yanakaa yanashibisha tumbo zetu. Haleluya, haleluya. Kuna mtu siku ya leo anakaa maisha mazuri, ni kwa sababu anatenda mambo ya ufisadi. Haleluya. Neno la Mungu inatuambia namna gani? Eti mtu kama yule adui hawezi kuwa chini ya nyayo zake. Hivyo mpendwa mtu wa Mungu, kama unataka adui akuwe chini ya nyayo zako, ni wakati utaachana na biashara za ufisadi. Haleluya. Kama unataka adui akuwe chini ya nyayo zako, ni wakati utaachana na biashara isiyofaa. Haleluya. Ni kwamba Mungu anahitaji akaweze kukutetea katika mambo yanayokusumbua. Haleluya. Mungu anahitaji akaweze kumaliza maagano katika maisha yako. Mungu anahitaji akaweze kunyamazisha madhabahu zinazokusumbua. Haleluya. Kile Bwana anahitaji kwako ni nini? Ni wakati utakubali uweze kuachana na biashara isiyofaa. Haleluya. Mambo ambayo yanakaa ni faida kwako. Mtumishi wa Mungu Paulo akasema, eti mambo yaliyokuwa faida kwangu niliweza kuyahesabu kama mafi, nikaweza kuyahesabu bure, ili nikaweza kumpata Kristo. Haleluya. Hivi neno inatuambia namna gani? Kuna mambo ambayo yanakaa ni faida kwako, lakini hayampendezi Bwana. Haleluya. Kuna Mtu anasema siku ya leo, labda nisipodanganyana siwezi nikapata mkate wa kila siku. Haleluya! Nataka nikwambie namna gani ni ukubali wachane na uongo, uweze kuomba Bwana akuonyeshe jambo lingine la kufanya. Ni ukubali uachane na ufisadi, uombe Bwana akuonyeshe jambo lingine la kufanya. Haleluya! Ni ukubali uachane na wizi, uombe Bwana akuonyeshe jambo lingine la kufanya. Ni afadhali uachane na usherati, uombe Bwana akuonyeshe jambo lingine la kufanya. Haleluya! Na neno linasema namna gani? Eti hiyo ndiyo kufanya adui akuwe chini ya nyayo zako. Haleluya! Ni nini hicho ambao unafanya kinakaa ni cha kumtumikia adui? Ni nini hicho ambao unafanya cha kufurahisha tumbo lako ambao kinakufanya unakaa mbali na Bwana? Haleluya! Wengine ni mambo ya ulafi. Haleluya! Mhubiri alituambia asubuhi eti wakati watu wanaambiwa wafunge, wanakataa kutesa mwili. Haleluya! Mambo ingine itahitaji utese tumbo lako, ni kwa sababu maandiko imetuambia eti ni wakati tutatesa tumbo letu, wakati huo ndio Bwana atafanya adui aweze kuwa chini ya nyayo zetu. Haleluya!
Amen.
Wakati unakataa kula, unaweza kujinyima, unafunga, unafanya tumbo lako unalinyima. Haleluya! Na unaweza kujenga mapenzi ya Roho. Haleluya! Hivi Bwana anahitaji nawe siku leo namna gani? Haleluya! Anataka ukatende mambo ya kuweza kufinyilia mwili huu. Haleluya! Bwana anataka ukatende mambo ya kuweza kufinyilia mwili huu, hata kama inakaa inakupa faida, ukaweze kuachana naye ili ukaweze kumpendeza Bwana. Haleluya, haleluya. Eti maana utii wenu umewafikilia watu wote, basi nafurahi kwa ajili yenu. Lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Haleluya. Eti mtumishi akasema, nafurahia kwa ajili ya utii wenu, ni kwa sababu watu ni kutii, walikubali kutii. Haleluya. Mimi sijui wewe kama unakubali kutii siku ya leo, ukaweze kuachana na mambo maovu na ukaweze kutenda mambo mema. Haleluya. Maandiko ikasema namna gani? Eti nataka mkuwe na hekima katika mambo mema na mkuwe wajinga katika mambo mabaya. Haleluya. Bwana anataka nawe siku ya leo ukaweze kukuwa mtu mwenye hekima katika mambo ambayo ni mema, na ukaweze kuwa mtu mjinga katika mambo ambayo ni mabaya. Haleluya. Hivi kwa sababu uongo ni mbaya, Bwana anahitaji na wewe wakati unasikia watu wakinena uongo, unakuwa kama mtu mjinga. Haleluya.
Amen.
Hivi kwa sababu ufisadi ni mbaya, Bwana anahitaji kuona kwamba wakati watu wanazungumzia kufanya ufisadi, unakuwa kama mtu mjinga. Haleluya. Hivi kwa sababu ulevi ni mbaya, Bwana anahitaji kuona kwamba wakati mambo ya ulevi inazungumziwa, unakuwa kama mtu mjinga. Hivi kwa sababu usherati ni mbaya, Bwana anahitaji kuona kwamba wakati watu wananena mambo ya usherati, unakuwa kama mtu mjinga. Haleluya.
Amen.
Hivi Bwana anataka kuona wakati unaona watu wakiwa na wivu, unakaa kama mtu mjinga.
Haleluya. Bwana anataka kuona kwamba wakati watu wanainua kiburi, wewe unakaa kama mtu mjinga. Haleluya. Eti tukue watu wajinga kwa mambo ambayo ni mabaya. Haleluya.
Amen.
Wakati watu wanafundishana vile kanisa zote zimekuwa za ukora, wewe unakuwa kama mtu mjinga. Haleluya. Wakati watu wanafundishana kuweza kukataa kutoa fungu, unakuwa kama mtu mjinga. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eti tukue watu wajinga kwa mambo ambayo ni mabaya. Hivi mambo ambayo ni mabaya, wewe unakuwa kama mtu mjinga. Na mambo ambayo ni mazuri, maandiko inatuambia tukue watu wenye hekima. Haleluya.
Amen.
Mambo mazuri ni wakati unaambiwa uende kanisani. Ni kweli mwili haipendi kuenenda, lakini unakuwa kama mtu mjinga, unalazimisha mwili wako kwenda kutafuta uso wa Bwana. Haleluya. Wakati unaambiwa mambo ya kujifunga, unakuwa mtu mwenye hekima, unalazimisha mwili wako hata kama hutaki, ili uweze kupata hekima ya Bwana. Haleluya. Wakati watu wanaambiwa ni wakati wa kuomba na kukesha, unakuwa mtu mwenye hekima kuweza kufuatilia mambo hayo. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu maandiko imetuambia tukuwe watu wenye hekima katika mambo ambayo ni mema. Haleluya.
Amen.
Kuwa mtu mwenye hekima wakati unasikia watu wakiambiwa waweze kujitolea sadaka zao. Kuwa mtu mwenye hekima wakati unasikia watu wakiambiwa waweze kujitolea fungu la kumi. Kuwa mtu mwenye hekima wakati unasikia ukiambiwa tunakuwa na ibada za weekdays. Haleluya. Maandiko imetuambia kwamba eti mambo haya yameumbwa na mwili ambao ni ya kukataa kutii mapenzi ya Roho. Haleluya. Lakini kama tunahitaji Kristo azalike ndani ya mioyo yetu, ni lazima tutakubali kuyafuata, hata kama inakaa inakuumiza, hata kama inakaa inakunyima. Haleluya. Unajua, wakati unaambiwa ujitolee sadaka zako, ni kunyima, utanyima tumbo lako. Haleluya. Na maandiko imetuambia watu wanakataa kuweza kufuata mafundisho ya kweli ni kwa sababu wao wanataka waweze kutumikia matumbo yao wenyewe. Haleluya.
Amen.
Ole wao ni kwa sababu maandiko inasema eti hawa wamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Hivi wakati utaona unapinga injili ya kweli ya mafundisho mema ya kuweza kukuleta karibu na Bwana, ni kwa sababu ya faida yako mwenyewe. Maandiko inasema kwamba wewe haumtumikii Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi wakati unaambiwa uende kanisani, uweze kutenga masaa yako mawili ili upate nafasi ya kumtumikia Bwana. Maandiko inasema kwamba kama utakataa ndio ufanye yako ni kutumikia tumbo lako mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Bwana amejitenga na kazi za watu wengi ni kwa sababu ya watu kukosa nafasi ya Bwana maishani mwao. Haleluya.
Amen.
Bwana amejitenga na familia mingi ni kwa sababu ya watu kukataa kuwa na nafasi ya Bwana katika maisha yao. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tukubali kutii mapenzi ya Bwana. Ukubali kujisacrifice kwa ajili ya Bwana. Ukubali kuacha mambo ambayo yanakaa yana faida kwako ili uweze kufuata mapenzi ya Bwana. Haleluya. Nataka nimalizie kwa Galatia 5:24 na 25. Haleluya. Maandiko inasema kwamba nao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Haleluya.
Amen.
Eti hao wamekuwa Wakristo, hao ambao wanataka kuitwa Wakristo, hao ambao wanataka kupendeza Bwana, hao ambao wanakataa kutii mapenzi yao, hao ambao wanakataa kusimbisha matumbo yao, wanapenda kufuata nia ya Bwana. Maandiko inasema kwamba wameusulubisha mwili pamoja na tamaa zake na mawazo yake mabaya. Haleluya. Neno ikasema kwamba eti na kama ni hivyo basi, kama tunaishi katika Roho, lazima tuenende katika Roho. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hivi kama unaitwa mwana wa Mungu, kama unasema umeokoka na kujazwa Roho, kama unasema unapenda kumfurahisha Bwana, ni lazima utaenenda kwa mapenzi ya Roho. Haleluya. Ni lazima utakubali kusulubisha mwili wako pamoja na tamaa zake. Haleluya. Tamaa za mwili ni kukataa kutenda mapenzi ya Bwana. Haleluya. Unataka kufuata mambo yanayokaa ni faida, yanayokaa yanakufaidi mwenyewe. Haleluya. Kristo siku ya leo anasema nasi nini? Eti Bwana anataka tufinyilie mwili. Haleluya.
Amen.
Bwana anataka tufinyilie mwili, hata kama inakaa inafaidika, tuweze kukataa faida ya mwili ili tufuate faida ya Roho. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eti na kama tukiishi kwa Roho, tuenende katika Roho. Haleluya. Mambo ya imani katika Kristo Yesu yote ni kuishi katika Roho. Haleluya.
Amen.
Na basi kama ni kuishi katika Roho, ni kuenenda katika Roho. Haleluya. Ni wakati utakataa mapenzi ya mwili, ni wakati utakataa furaha ya mwili. Haleluya. Tumeambiwa kutenda ufisadi inafurahisha mwili. Haleluya. Tukaambiwa kutenda usherati inafurahisha mwili. Haleluya. Kukuwa mlafi kunafurahisha mwili. Haleluya. Kufanya kazi ya kuuza pombe kunafurahisha mwili. Haleluya. Kuuza bangi kunafurahisha mwili. Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema namna gani? Eti ni wakati tutasulubisha mwili pamoja na tamaa zake. Haleluya. Hivi hapa ni kukumbali mwili ukufe kwa ajili ya Bwana. Hapa ni ukumbali ufikie Paulo pahali alisema, eti sasa si mimi ninaishi, ila ni Kristo anaishi ndani yangu. Haleluya. Wakati utakubali sasa usiishi tena. Ni kweli ufisadi inakufurahisha, ni kweli kutenda wizi kuna kufurahisha, ni kweli kutenda usherati kuna kufurahisha. Haleluya. Lakini useme sasa nimekufa katika Kristo na nikafufuka pamoja naye. Haleluya. Hivyo ukubali kuishi katika Roho na uweze kuenenda katika Roho. Haleluya.
Amen.
Hivi maandiko inatuambia namna gani? Huwezi kusema unaishi katika Roho. Haleluya. Na unatenda mambo ya kufurahisha mwili. Haleluya.
Amen.
Maandiko imetuambia dhahiri siku ya leo, eti hao ambao wanafurahisha matumbo yao wanakataa kuenenda katika Roho. Maandiko ikatuthibitishia eti hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo.
Haleluya! Ni kweli kutoa fungu la kumi kuna kufinyilia. Ni kweli kutoa sadaka kuna kufinyilia. Haleluya! Lakini kama unataka kuenenda na Kristo, kama unataka kutenda mapenzi ya Bwana, ni wakati utakubali kukatana na mwili. Haleluya! Ukubali ufinyike kwa ajili ya Bwana. Haleluya! Ukubali ufinye mwili kwa ajili ya Bwana. Maandiko imetuambia namna gani? Eti hauwezi kuishi katika roho na ukaenenda katika mwili. Haleluya! Eti kama tutaishi katika roho na tuenende katika roho. Haleluya!
Amen.
Najua umeokoka ni kwa sababu umetaka kuitwa mwana wa Mungu. Najua uko kanisani ni kwa sababu unataka kuenenda katika roho. Haleluya! Ni kwa sababu unataka kuishi katika roho. Haleluya! Hivyo kama unataka kuishi katika roho, ni ukubali hata kuenenda uenende katika roho. Haleluya! Kuishi ni kuishi katika mambo ya rohoni. Unataka mambo ya rohoni ya kutawale. Hivyo hata kutembea kwako, matendo yako hapa ulimwenguni, wacha ikuwe ni ya roho. Haleluya! Na mambo ya roho ni kukataa mambo ambayo yanakaa yana faida katika mwili ili uweze kufuata roho wa Mungu. Haleluya! Ni heri ukuwe masikini na uweze kufuata mambo ya roho. Haleluya!
Amen.
Ni kwa sababu maandiko imetuambia hawa ambao wataishi katika roho na waweze kuenenda katika roho, Mungu akatuambia kwamba hataseta adui chini ya nyayo zetu upesi. Haleluya! Hivi kama unataka Mungu akaweze kuseta adui chini ya nyayo zako, hivi kama unataka ukiomba uone majibu ya Bwana, kama unataka ukiitana mbingu inakufungukia, ni wakati utakubali kuenenda katika roho. Haleluya! Ni wakati utakubali kutesa mwili, uweze kunyima mwili wako chakula, uweze kunyima mwili wako matendo mambo mazuri. Haleluya! Heri kama unakaa vizuri kwa ajili ya corruption, wacha ukae vibaya na uweze kushinda shetani. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hivi kuna watu maeneo wanaoishi, hali zile wanazoishi. Haleluya.
Amen.
Hiyo maeneo inatawaliwa na adui shetani. Na ni kwa nini shetani anatawala? Ni kwa sababu amempatia nafasi. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 27 na hapo 28, maandiko inasema kwamba wala msimupe shetani nafasi. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo maandiko inasema namna gani? Kuna maeneo mengine shetani ametawala katika maisha yetu, ni kwa sababu ni sisi tumepatia nafasi. Haleluya. Hivi nataka unyime shetani nafasi siku ya leo. Wacha shetani asitawale katika ndoa yako. Haleluya. Unaruhusu shetani kutawala katika ndoa yako ni kwa sababu ya corruption peke yake. Haleluya. Unaruhusu shetani kutawala familia yako ni kwa sababu ya kupenda vitu za wizi. Haleluya. Unaruhusu shetani kutawala watoto wako ni kwa sababu ya kupenda mambo ya usherati. Unaruhusu shetani kutawala familia yako ni kwa sababu ya kupenda uongo. Haleluya. Unaruhusu shetani kutawala maisha yako ni kwa sababu ya roho ya wivu na chuki na fitina. Haleluya. Unaruhusu shetani kutawala moyo wako ni kwa sababu ya roho ya kiburi. Kama tunahitaji shetani ya kuwa chini ya nyayo zetu, ni wakati tutakataa mambo ambayo yanakaa yanafurahisha mwili. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu maandiko imetuambia Na hao walio wa Kristo Yesu wausulubishe mwili wao pamoja na mawazo yao na tamaa yake mbaya. Haleluya! Hivi kama unataka kuwa wa Kristo, ni lazima utasulubisha mwili pamoja na mawazo yake na tamaa zake mbaya. Haleluya! Na wakati tutatenda hivyo, maandiko imetuambia kwamba Mungu ataseta adui yetu chini ya nyayo zetu kwa upesi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana awabariki na awatende mema wakati tunakubali kusulubisha mwili. Haleluya!
Amen.
Hiyo ndiyo neno la Bwana. Amen.